Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasuli karim. Tunamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwa neema zake yote mazuri yanakuwa ni yenye kutimia. Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia neema kubwa ambayo ni neema ya Uislamu. Hakika hatuna lingine ila kumshukuru Allah kwa hali zozote. Leo inshallah taala tutakuwa tunazungumzia manabii wa uongo. Manabii wa uongo. Sote tunajua watukufu wa Islamu, sote tunajua kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ndiye mtume wa mwisho katika umma. Baada yake hajakuja na hatakuja nabii mpaka kiyama. Sote twajua kwamba Nabii Isa mwana wa Maryam ndiye mtume wa mwisho kwa Banu Israili. Baada yake haji mpaka kiyama. Lakini leo tuna watu wanaojiita manabii. Hawa wanaojiita manabii leo wamefurika katika miji yetu, katika nchi yetu. Watu hawa wanaojiita manabii leo wanadai pia kufanya miujiza. Na miujiza yao mara nyingi inaenda katika sehemu ambayo mwanadamu anahitaji. Mfano, kumwambia mtu kwamba mimi nitakufanyia kadha ili uwe tajiri. Hakuna asiyetaka kuwa na senti mfukoni. Kusema nitakufanyia kadha ili upate kazi, hakuna asiyotaka kazi. Kwamba mimi naweza kukuombea ukimwi ukakuondokea, kansa ikakuondokea na magonjwa mbalimbali. Hakuna mtu ambaye ana imani kuliko ni mgonjwa. Hawa wanaojiita manabii katika miji yetu ndio ambao wameleta shida tulionayo leo. Tukawa tunaona Waislamu ambao wako kwenye mavideo wakidai nilidanganywa, wakidai sijui nilienda vipi na kadhalika. Kwa hivyo tukaonelea muhimu tuweze kuzungumzia ili watu waweze kujua. Tumewahi zungumzia tena tulipozungumzia swala la majini kwamba hawa wanaojiita manabii, ushahidi ulioko kwa sasa, ushahidi ambao tunao na ni wa kutoka katika majumba yao ya ibada, ni kwamba wao hutumia majini, hutumia nguvu za giza ili kukukoroga wewe usipate kuelewa. Lakini tutazungumzia kwa mujibu wa vitabu hawa wanaojiita manabii. Bwana Yesu mwana wa Maryam katika mazungumzo yake katika Mathayo 7:15 anaanza kwa kuzungumzia mambo, jihadharini na manabii wa uongo. Jihadharini na manabii wa uongo. Watu wanaokujieni wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Hii tahadhari inakuja kwetu sisi Waislamu, kisha tunawapatia ndugu zetu ambao si Waislamu. Mjihadhari na hawa wanaojiita manabii. Hawa wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Kondoo ni mnyama mpole, lakini mbwa mwitu anararua. Lazima tutahadhari. Hawa wamepewa sifa ya mbwa mwitu kwa sababu ni watu ambao wanararua imani za watu. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaokujieni wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Vipi mtawajua watu hawa? Mtawajua kwa matendo yao. Yale wanayofanya yatakujulisha kwamba huyu ni mkweli au si mkweli. Kama tulivyotangulia kusema, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndiye wa mwisho, baada yake hakuna nabii yeyote, na yeyote anayejitangaza kwamba ni nabii baada ya kuondoka Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, huyo si mkweli. Lakini wamejiita manabii. Kwa nini wamejiita manabii? Kwa sababu kwanza wamegeuza kusema Yesu ni Mungu. Kwa hivyo ikiwa Yesu atakuwa ni Mungu wa kuabudiwa, huyu Mungu lazima awe na manabii. Manabii ni nani? Ni hawa ambao wametajwa kama ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu hutoa tini? Watu hutoa tini kwenye mbaruti au hutoa zabibu kwenye miiba? Haiwezekani. Mti wa mizabibu unajulikana hauna miiba, na haiwezekani kwamba tupate zabibu kwa mti wenye miiba. Hatuwezi tukapata maneno ya kweli kutokamana na msingi ambao unajanja. Ikiwa leo wanatumika majini kwa ajili ya kutaka kupoteza watu, vipi tunatarajia tutapata ukweli hapa? Na ndiyo tunazungumza kwa sababu tunayo experience. Na wale ambao ni Waislamu tusikizeni jamanini. Watu hawa wanatumia nguvu za giza kwa ajili ya kukoroga watu, na ndiyo sababu yule ambaye anatoka huko Shanzu ukimuuliza anakwambia hata sijui ilikuwa kuwaje. Naam, ashapagawa huyu. Lakini kwa nini mpaka afikie kule? Haya ni mambo tutaangalia kadiri tunavyoendelea. Mti mwema huzaa matunda mema, mti muovu huzaa matunda maovu. Ikiwa wao wamejiita manabii si wa kweli, basi kila kitu chao kitakuwa si cha kweli, na yeyote atakayekaribiana na wao akawaunga mkono kwa namna yoyote, basi on technical basis atakuwa amejitoa katika Uislamu. Hatari sana watukufu wa Islamu. Masuala ya watu kutaka bila kutarajia kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndiyo fikra ya baadhi ya watu kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kuombwa, lakini inapofika wakati wa matatizo, wa balaa zinapomkabili mtu, basi mtu ama watu wanafikiri anayeweza kuombwa si Allah, waende kwa waganga, waende wakaombewe na hawa manabii ili waweze kufungukiwa na mambo yao. Hivi ndivyo walivyofanya ndugu wa Kristo, kwamba wanakwambia wanamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wanapofikwa na matatizo wanasema Yesu nisaidie. Hii ndiyo hali ambayo imefikia. Kwa nini? Kwa sababu tumekosa tauhidi, watukufu wa Islamu. Watu wetu wamekosa ilmu, na kunapokosekaniwa ilmu, basi lazima watu kama hawa watakuwa ni wenye kufika. Ndio ile msemo wa kizungu unaosema, in the valley of blind the one-eyed man will be the king. Katika bonde la vipofu yule chongo ndiye atakuwa mfalme wao. Ikiwa sisi tumeshindwa kufuata ilmu ya dini kisawasawa, wale waovu, wale wenye kupoteza ndio ambao watachukua kutuongoza. Matokeo yake nini? Ni haya ambayo tunayaona. Lazima tutahadhari, watukufu wa Islamu. Qur'ani katika sura ya pili, sura ya 3 aya 78 79, Mola Subhanahu wa Ta'ala ashatufahamisha kuhusu watu ambao huwa wanapinda ndimi zao katika kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wanafanya mambo hayo ili watu wafikiri kwamba kweli haya yametoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hali ya kuwa wanasema uongo. Hawa ndio nani? Ni manabii wa uongo. Nabii ana sifa zake bwana. Cheo cha nabii si mchezo, sio kila mmoja aweza kuwa nabii. Mwenyezi Mungu ametaja kwa ushahidi kwamba manabii wote wametokamana na vizazi vya wazee hawa. Nabii Adam alayhi salam, Nabii Nuhu alayhi salam, Nabii Ibrahim alayhi salam, na Nabii Imran na mzee Imran alayhi salam. Hawa ndio watu wanne ambao wametajwa na Mola ndani ya Qur'ani kwamba manabii wametokamana na watu hawa ambao ni watu wema, ni vizazi vya watu wema. Leo subhanallah, kila ambaye anafikiri kuwa nabii katika nchi yetu akiinuka anakuwa nabii. Kila anayeinuka anaanza kufanya miujiza. Hivi jamani, hatujataamali, hatujafikiri, hatujaona ukweli. Lazima turudi nyuma, watukufu wa Islamu. Lazima tujue watu hawa. Bwana Yesu anasema jihadharini na manabii wa uongo. Watu wanaokujieni wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Jihadhari sana. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema haiwi kwa mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa kitabu na hukumu na unabii aseme kuambia watu kuweni wa kuniabudu mimi badala ya Mwenyezi Mungu. Haiwezekani. Kwa hivyo haiwezekani kwamba Nabii Isa, Yesu mwana wa Mariam, alipokuja katika dunia aliwaambia watu niabuduni mimi, mimi niwe Mungu, ili na wale watakaokuja wajiite manabii. Hayo hakusema. Kama hakusema, hawa ndugu zetu wamepata wapi haya? Wamepata wapi mambo haya ambayo wanayafanya leo? Mwenyezi Mungu anaendelea kusema wanasema uongo huo ili wachukue thamani za kidunia. Kuna watu wanapenda dunia. Kuna mtu ambaye anaona pesa kupungua mfukoni, basi huyu hawezi akaishi. Kuna watu ambao wamejiweka katika hali fulani, lazima waweze kudumu katika hali hii, watakuuzia lolote, watakuuzia chochote. Leo imekuwa unabii pia unauzwa. Leo watu wachukuliwa, wakidanganywa, wakiritadishwa na hawa wenye kujiita manabii, hali ya kuwa watu wamenyamaza. Kama wangekuwa wa kweli, tungeliwajua kwamba ni wa kweli. Lakini moja kwa moja si wa kweli, kwa sababu hawa wanatumia janja, wanatumia majini, wanatumia maji yetu wakiyaombea, wanatumia vitambaa, wanatumia utapeli. Haya ni mambo ambayo ni mazito sana, ndugu mtazamaji, kwamba yaweza kupatikana kwa mtu anayejiita nabii. Zama za Nabii Musa alayhi salam, Mwenyezi Mungu akimwambia katika Taurati, kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 13 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5, kukizuka katikati yako nabii au muotaji wa ndoto, kukizuka. Na hivi ndivyo inavyofanyika katika miji yetu, kwamba kila ambaye anaona hana kazi ya kufanya anaona aweza kuwa nabii, akakutolea ishara au ajabu, akakwambia na tufuate miungu mingine usiyoijua. Hawa wanaojiita manabii watakwambia Yesu ni Mungu, watakwambia Yesu ni mwana wa Mungu, watakwambia kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Kukizuka katikati yako mtu kama huyo ambaye anakuita uabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, na ikatokea ishara au isitokee, wewe usisikize maneno ya mtu yule, usiyasikize kabisa. Na ndiyo hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kuhani akikwambia jambo kwamba litatokea na kweli likatokea au lisitokee, usimwamini. Kwa nini? Kwa sababu kila chenye kutokea Allah ashakikadiria katika kwamba kitatokea. Hii ni katika msingi wa imani yetu watukufu wa Islamu. Hakuna jambo ambalo laweza likatokea katika dunia hii, jambo ambalo Allah hakulikadiria. Hakuna jambo ambalo litakupata wewe ndugu mtazamaji ambalo Mwenyezi Mungu hakulikadiria.
Hakuna faida ambayo utapata ambayo Allah hajakuandikia, na hakuna hasara ambayo utapata, hakuna dhara ambayo utapata ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala hajakuandikia. Hii ni katika nguzo zetu, katika imani zetu, tunaamini hayo kabisa. Leo kuna watu wanafikiri kwa sababu wao ni masikini basi waweza kupata pesa wakienda kuombewa na fulani. Subhanallah, mpaka imefikia viwango watu kukaa katika majumbani mwao wakashauriana vipi wataweza kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo la kusikitisha sana. Kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akakutolea ishara au ajabu, akikwambia tufuate miungu mingine tusiyojua, tukaitumikie hiyo, tukaiabudu, wewe usisikize maneno ya mtu yule au nabii yule, usiyasikize. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anatupa mtihani apate kujua kama twampenda Mwenyezi Mungu au la. Tembeeni kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Hii ama haya ndio mafundisho tunayopata. Kwa hivyo kila jambo ambalo tunaliona ni mtihani. Leo wewe unashaka na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu Mwenyezi Mungu amekukosesha mapeni mfukoni, ukaona njia lazima niende kwa Yesu anipatie. Haiwezekani ndugu zanguni. Umekosa, Mungu amekupa mtihani wa afya, ukaona kwamba niende kwa yule ambaye anajiita nabii aweze kuniombea, aweze kufanya mambo yake ili niweze kuondokewa na madhara au dhara ambalo Mwenyezi Mungu amewekea, jambo ambalo haliwezekani. Hawa wanaojiita manabii si wa kweli. Ndio Bwana Yesu akasema nini? Jihadharini na manabii wa uongo. Jihadharini sana ndugu zanguni. Ujumbe huu unataka uwafikie Waislamu. Ujumbe huu unataka uwafikie na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu. Fikra kwamba wako manabii si kweli, kumbe ni mtihani. Wewe kukosa ni mtihani, wewe kupata ni mtihani, kukosa watoto ni mtihani, ukiwapata vile vile ni mtihani, kuwa na mke ni mtihani, kukosa ni mtihani. Kila kitu Mwenyezi Mungu amekiweka ni mtihani, kuangaliwa kusubiri kwetu. Kwanza tuwe wenye kuamini na tuwe wenye kufanya subra. Subra ni kitu muhimu sana. Lakini subra inapokosekaniwa ndio wale ambao unaona wanakimbia kwenda kudhalilisha Mwenyezi Mungu, kudhalilisha dini yake, kudhalilisha mtume wake, kudhalilisha Waislamu kwamba mimi nimekuja kwako nataka unisaidie. Subhanallah, hakuna anayeweza kusaidia isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka kisa cha Nabii Ibrahimu alayhi salam, alipotiwa katika ule moto, walipomjia malaika, malaika anayeshikilia kwa amri ya Allah maji yote, akamwambia niombe mimi nitakupa. Nabii Ibrahim katika ile dhiki aliyokuwa nayo, katika ile hali aliyokuwa nayo, amwambia sitarajii kwako, natarajia kwa Allah. Amejiwa na malaika anayeshikilia upepo unaovuma kote duniani kwa amri ya Allah, niruhusu mimi niachilie upepo huo, moto hauwezi ukawaka. Nabii Ibrahim anamwambia nini? Natarajia kwa Allah wala sitarajii kwako. Mwisho wa kuisha, Mwenyezi Mungu akauamrisha moto, ewe moto kuwa baridi na salama juu ya Nabii Ibrahimu alayhi salam. Kwa hivyo tutarajie kwa Allah. Mambo yetu yawe ni mazito au mepesi, tutarajie kwa Allah. Kwamba wewe ni mgonjwa au wewe uko katika hali gani, tarajia kwa Allah. Wallahi, kwa hadithi kursi kwamba lau mwanadamu angeliomba, kila mwanadamu anaishi katika ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaishi katika mgongo wa ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lau kila mmoja wao angetaka hitaji lake kwa Allah na akaomba kwa ikhlas, Mtume alayhi salatu wasalam atuambia, wallahi Mwenyezi Mungu angekidhia kila mmoja haja yake. Na hiyo ni sawa sawa kuchukua sindano Kuweka katika bahari ile tone la maji itakayobakia pale, hiyo ndio sawasawa ile utajiri wa Allah ambao tutakuwa tumechukua. Mwenyezi Mungu ni tajiri, Mwenyezi Mungu anaweza, na unatujua sisi wanadamu. Sasa watu wanapata mtihani wanashindwa. Mwenyezi Mungu anasema, Mwenyezi Mungu yuwajaribu apate kujua kama nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu. Kwa mtu ambaye ni Muislamu yatakiwa iwe ni zaidi. Kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam kwamba atakapofanya kosa mtu ambaye ameijua tauhid na mtu ambaye si Muislamu, Mwenyezi Mungu humchukia zaidi huyo ambaye ni Muislamu, na Mwenyezi Mungu humchukia ambaye si Muislamu. Kwa nini amchukie zaidi huyu? Ni kwamba anajua anafanya jeuri. Na huyo nabii hukumu yake nini? Katika hiyo Taurati 13:6-10 inasema kwamba huyo atakayekushawishi awe ni ndugu yako, awe ni mkeo, awe ni mwanao, awe ni rafiki yako, akisema twende tukaabudu miungu mingine, wewe usimsikize. Usimsikize. Muue, wala jicho lako lisimuonee huruma. Usimuache aishi, wala usimfiche. Mtupie mawe hadi afe. Haya ndiyo maneno katika Biblia, ndugu zetu. Hawa wanaojiita manabii vipi wanashindwa kuelewana? Mmoja anajiita nabii yuko upande wa pili, na mwingine anajiita nabii yuko upande ule. Kisha ukiona namna wanavyotupiana maneno, vile wanavyochukiana wao kwa wao. Manabii hawakuchukiana, ndugu zanguni. Manabii walikipendana kwa sababu wote wametoka kwa Allah, wametumwa na ujumbe mmoja, ujumbe wa la ilaha illa Allah. Vipi leo hawa ambao wanajiita manabii wamekuwa ni watu ambao wanazozana usiku na mchana? Vipi ndugu Muislamu tutapata faida kwa watu kama hawa ambao moja kwa moja inaashiria ni manabii wa uongo? Kwa hivyo sharti tujue ndugu zanguni kwamba yule anayejiita nabii si mkweli, ni mrongo, ni mitihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu na hukumu yake ni kuuawa. Hii ndiyo taratibu ya kisharia ya kuzuia hawa wanaojiita manabii, hawa ambao wamejipatia vyeo wenyewe kwa wenyewe. Mambo haya yamepuuzwa, matokeo yake ni haya ambayo tunayaona, watu kujitangaza na kudhalilisha dini, kudhalilisha Mwenyezi Mungu na Waislamu kwa jumla. Ni mambo ambayo yanasikitisha ndugu mtazamaji, lakini lazima tuyakabili na tuzungumze, watu wafanyiwe dawa, watu waweze kujua kwamba kila kitu tumtegemee Allah, tusitegemee mtu awaye yeyote yule. Hata mtu akiwa na mabilioni na mabilioni hana msaada kwako ila Allah aweze kupenda. Tusije tukaghurika. Katika Taurati 18:18 hadi 20 inasema, mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake. Huyu ama hii ndiyo sifa ya nabii wa kweli. Huwa anatumwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hutia maneno yake kinywani mwake, akawa anazungumza tu yale aliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na akishapewa maneno yale, naye atawaambia nitakayowaamuru, atawaambia nitakayomwamuru. Lakini yeyote ambaye atajiita nabii akazungumza mambo ambayo mimi Mungu sikumwagiza wala sikumwamuru, hakika yake nabii yule atakufa. Hawa ndio tulionao ndugu mtazamaji leo katika nchi yetu.
Watu ambao hawakuamriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu ambao wanapoteza watu katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu ambao wanajiita ni manabii lakini si manabii, kwa ushahidi wa Yeremia 23:21 nasema mimi sikuwatuma watu hao kabisa. Mwenyezi Mungu anasema sikuwatuma. Katika manabii ambao wametajwa ndani ya Qur'ani 25, kila mmoja ushahidi upo kwamba katumwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wale ambao hawakutajwa zaidi ya 124,000, lakini wale waliotajwa ushahidi upo kwamba kila aliyetajwa pale katumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika Yeremia Mwenyezi Mungu anabainisha kundi la watu ambao wanajiita manabii, asema mimi sikuwatuma hao manabii, lakini walikwenda mbio, sikusema nao, lakini wakaanza kutabiri. Huwezi ikawa utafanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha kisha ujidai kwamba wewe ni nabii, itakuwa sivyo. Haya maneno twataka tuyaangalie ndugu zanguni, haswa ndugu wa Kristo, tumakinike sana, kwa sababu jambo hili limeleta fitna kubwa katikati ya ndugu wa Kristo. Kwa nini manabii hupatikana upande huu na upande mwingine hawapatikaniwi? Ni swala ambalo lazima watu wajiulize. Hizi mbio zao ni za nini? Ni za kutaka faida zao wenyewe. Ninaye rafiki yangu ambaye mwanawe amepata mtihani wa kupagawa. Sasa mwanawe huyu akaambiwa, kwanza wewe kwa sababu waishi Mombasa, japo ni mtu kutoka sehemu za bara, wewe ndiwe unaye wasaliti wanao kwa sababu unataka mali. Lakini ukweli ni kwamba ni mitihani ambao Mwenyezi Mungu huwa amejalia waja wake. Bwana huyu au rafiki yangu huyu akatoka akaenda zake huko mnakokwenda Shanzu, asema nilikesha huko, nikanunua maji lita 2, yakaenda yakafanyiwa mazingaombwe, na kitambara nikanunua pia kikafanyiwa yale niliyofanyiwa, kisha nikaambiwa hichi kitambaa na haya maji yapeleke kwenu. Ni mtu kutoka pande za Eldoret. Subhanallah. Achukua maji na kitambara yanatua kwa G4S ili iweze kupelekwa kule. Subhanallah. Angalia lililotokea. Ile siku maji yalipofika nyumbani kwake, mkewe akafanya namna alivyoamrishwa, kisha akatoa sehemu ya kile kitambaa uzi, akamfunga yule mwanawe ambaye ametatizika na hawa viumbe majini wabaya. Siku hiyo mwanawe hakulala. Mkewe ampigia simu amwambia hapa ndio imezidi zaidi. Kwa hivyo tunaposema yanatumika viumbe majini kwa ajili ya kudanganya watu, ni ukweli ambao unatoka ndani, sio wa nje. Kwa hivyo ni watu ambao wanataka faida zao wenyewe. Na yeyote ambaye anafanya jambo lolote si kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anajiita ni nabii, akawa anaongea kwa faida yake, watukufu wa Islam, hakosi bila shaka atakuwa ni mwenye kuadhibiwa, atakuwa ni mwenye kuangamizwa. Kwa hivyo lazima tuangalie sana tusije tukaingia katika mtego. Kumbuka alivyosema Ibilisi alayhi lana, akimwambia Mwenyezi Mungu, baada ya Mwenyezi Mungu kumlaani, akamwambia Mwenyezi Mungu, nitashika sehemu maalum katika waja wako, nitawatumainisha, nitawafanya wafikiri kwamba hiyo ndio njia, na juu ya yote nitafanya wabadili dini yako. Haya ndiyo yanayotokea leo, ndugu mtazamaji, kwamba watu wametumainishwa kwamba wakienda mahali fulani, huyu anajiita nabii atawaombea, watakosa nini? Watapata Kile ambacho wamekosa, watapata pesa, wataondokewa na magonjwa. Ibilisi nitawapoteza, nitawatumainisha na nitawaamrisha ninavyotaka mimi, na juu ya yote nitawashawishi ili waweze kubadili dini yako. Leo watukufu wa Islam, leo katika mji huu kukawa kuna watu ambao aweza kusema kwamba kanisa langu liko na Waislamu 60%? La haula wala quwata illa billah. Ni jambo la kusikitisha. Tena ikizidi kwamba hawa ni manabii wa uongo, si wa kweli. Muislamu ataka nini sehemu kama hii? Lazima tumakinike ndugu zanguni. Katika waraka wa kwanza wa Yohana 4:1 inasema kuambia watu na wasome wafahamu, wapenzi, msiamini kila roho. Msiamini kila roho. Tulichukua ahadi, inshallah Mungu akipenda tutakuja kuelezea masuala ya roho, aina za roho. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetoka kwa Mungu. Roho, kila kiumbe kina roho. Roho ni nafsi iliyo hai inayofanya mambo yakaenda. Kwa hivyo kila mmoja ana roho. Lakini inapokuja kwamba huyu ni nabii, anakuwa na roho wa kweli. Kwa nini? Yeye ana maneno kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mkweli. Analetewa na malaika Jibril ambaye ni roho, lakini anakuwa yeye ni roho mtakatifu, katumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mtakatifu. Kwa hivyo anapata sehemu ya jina lake kutokamana na sifa yake Allah, kwamba anaitwa Roho Takatifu, Ruhul Qudus. Zijaribuni hizo roho kwamba zimetoka kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Kwa hivyo huyu nabii anakuwa na roho. Je, itakuwa ni ya kweli au si ya kweli? Lazima tufahamu ndugu zanguni, tuziangalie. Kila mmoja Mwenyezi Mungu ametupatia akili ya kuchanganua, ya kujua kheri tukue wenye kuifuata na shari tuiepuke. Vipi leo Muislamu aweze kuumwa na nyoka kwa shimo hilo hilo mara mbili? Hadithi ya Mtume alayhi salamu anasema si Muislamu ambaye anaumwa katika shimo hilo hilo na nge au nyoka mara mbili. La, haiwezekani. Vipi tumefikia wapi watukufu wa Islamu, wakati vitabu vyao vinabainisha kwamba hawasi wa kweli? Ikiwa vitabu vyao vyabainisha, wewe wataka nini Muislamu? Nini unachokitaka kando na kitabu cha Allah, kando na Mtume alayhi salatu wasalam? Nini kingine ambacho unakitaka katika dunia? Na aya moja katika Qur'ani ikisema, wala msife ila mmekuwa Waislamu. Kwa hivyo hakuna jambo kubwa duniani kulikoni la ilaha illa Allah. Hili ni jambo kubwa. Kosa kila kitu, lakini ubakishiwe tauhidi. Lakini watu wanasema la, haya mambo ya tauhidi ni ya kesho, mimi leo nataka niwe katika ile hali ya kutaka. Angalia idhlali ambayo tunakuwa ni wenye kupitia kwa mikono ya watu ambao si wa kweli, watu ambao wanajiita manabii lakini ni wa uongo. Lazima tuwe makini. Kila anayejiita nabii lazima tuwe makini, tumwangalie kwa makini. Kwa nini? Narudia tena hapa, sote tunajua katika Qur'ani 33 mstari wa 40, Kwamba Muhammad ndiye mwisho wa manabii. Baada ya Mtume Muhammad hakuna nabii mwingine yeyote ambaye atakuja, na huwezi ukatuconvince otherwise. Ili lifahamike ndugu zanguni kwamba baada ya Mtume alayhi salatu wassalam aliyepata utume akiwa na miaka 40 akafanya kazi za dawa kwa miaka 13 katika mji wa Maka, miaka 10 katika mji wa Madina, akafa akawa ni mwenye kuzikwa katika mji wa Madina. Baada yake hajatokea na hatokei nabii mpaka kiyama. Kwa hivyo yeyote atakayekuja akituambia ni nabii, hata awe ni mrefu kiasi gani, hata awe ni mnene kiasi gani, sisi hatuwezi tukamkubali. Haya ndio mafundisho yetu sisi Waislamu. Yatokea vipi tena katika sisi atokee mtu kuamini kwamba yuko nabii, hali yashajua kwamba Mtume alayhi salam yeye ni khatamu nabiin? Ni mambo ambayo lazima tujiangalie kwa makini, ndugu mtazamaji. Nabii Isa zama zake alikwisha sema maneno haya aliposema katika Mathayo 24 mstari wa 4 na 5, Yesu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Anatoa tahadhari kwa wale wenye kuamini. Angalieni mtu asiwadanganye. Wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Hili ni andiko ndugu zanguni. Mathayo 24 mstari wa 4 na mstari wa 5. Mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Angalia namna gani ulimwengu umegurika na kudanganyika, wakaiacha njia ya sawasawa, wakashika isiyokuwa sawasawa, na wakadhani katika akili zao, katika fikra zao, katika mioyo yao kwamba ni njia ya kweli. Kumbe maskini ni njia za maangamivu. Ukienda 24 mstari wa 10 hadi 13 inasema wengi watajikwaa. Naam, Muislamu aende tena kutafuta kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, amejikwaa. Mwanadamu yeyote aende kutaka msaada kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, amejikwaa. Wengi watajikwaa, wengi watasalitiana, na manabii wengi wa uongo watatokea. Naam, hizi ni katika hali zamani. Watu hawa watawadanganya wengi na maasi yatazidi. Maasi yatazidi na upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho, huyo ndiye atakayeokoka. Kuvumilia katika tauhidi, kuvumilia katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakajihusisha na haki na wakafanya subira. Hii ni aya katika aya za Qur'an. Manabii wengi wa uongo watatukia, na hizi ndizo hali tumefahamishwa katika Ahlu Zaman, mambo ambayo yatatokea towards kiyama, katika kuelekea kiyama yako mambo ambayo yatatokea. Mfano ni watu kushindana kujenga magorofa marefu. Hii ni katika sign au dalili za Ahlu Zaman. Ni wanawake kwenda uchi, wamevaa lakini hawakuvaa. Haya tunayaona leo. Ni pale Mjakazi atazaa na mwajiri wake. Hizi ni zama zaonekana. Kukosekaniwa ilmu. Mtume alayhi salamu akieleza ni kufa kwa wasomi, wakabakia watu ambao ni kama povu la bahari, wanaweza kwenda kokote ambapo upepo unavuma. Je, watukufu wa Islamu, ni sehemu ambayo tumefikia kwamba tumekosa elimu na kwamba tutaweza kupelekwa popote na upepo? Tutahadhari. Mwenye kuvumilia, mwenye kuwa na subra, huyo ndiye atakuwa mwenye kufaulu. Lazima watukufu wa Islamu na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu tujitahidi kuepuka na hawa manabii wa uongo. Katika Mathayo 24, 23 hadi 24, Bwana Yesu akizungumza akisema, wakati huo mtu akiwaambia Kristo yuko hapa au yuko kule, msisadiki. Na mambo yanatokea, Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa. Maneno hayo siyo ya kweli. Ndugu, tutazungumza kwa lugha ipi? Tutasoma kitabu namna gani? Wakati kila tukisoma maandiko yanakuja wazi, lakini bado mtu atakwambia we huna Roho Mtakatifu. Aya, andiko linasema wakati huo mtu akiwaambia Kristo yuko hapa au yuko kule, msisadiki, msikubaliane naye. Kwa nini? Kwa maana watatokea Wakristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watafanya ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya. Hawa manabii wanashindana katika kufanya miujiza, wanashindana katika kufanya miujiza, nao watafanya ishara kubwa na maajabu, yamkini wawapoteze hata walio wateule. Subhanallah, leo mtu amezaliwa Muislamu, lakini leo anaacha sirata almustaqim, anaacha njia iliyonyooka, anaghurika, anapotezwa. Wateule. Aya hii tukirudi nyuma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema aliumba roho zote wakati mmoja, kisha zile roho ambazo ni manabii akazieka kando, akazichagua, kisha akahudhurisha roho zote mbele yake, akaziuliza, mtakapoenda duniani mtamwabudu nani? Baadhi ya roho zikasema, tutakuabudu wewe Allah uliyetuumba sisi. Hizi ndizo roho za Waislamu. Baadhi ya roho zikakataa kuzungumza lolote. Ndio hawa ambao non-Muslims. Baadhi ya roho baada ya muda zikasema, ya Rabbi, sisi tutakuabudu wewe, kwamba wakujibu, lakini baada ya muda wakawa ni wenye kujibu. Ndio wale ambao baada ya muda huwa wanasilimu wakaingia katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wako wengine wako pande hii, nao watatoroka kurudi pande hii. Almuradi lazima wapatikaniwe watu wa kuingia katika naro jahannam, na lazima wapatikaniwe watu kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ambao ni wateule waliochukua ahadi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala watapotezwa kama hawako makini. Na hawa ambao wanajiita ni manabii wa uongo. Leo yasikitisha, Mtu kuangalia katika social media kisha akaona watu Waislamu wameweka video pale, oh, sisi hatujui, tumetubia. Naam, toba lazima. Lakini nini kilichopeleka mpaka wewe kufanya mambo kama hayo? Hali unajua vizuri kwamba dini ya haki mbele za Allah ni Uislamu. Nini kimekufanya mpaka ukafika kiwango hicho? Hii ni changamoto sana watukufu wa Islamu, ni changamoto kwetu sisi na wale ambao ni Waislamu na wamepata ile sifa kwamba wamezaliwa katika migongo ya Uislamu, wametoka mifupa ya Waislamu, waulize sana, waulize. Na Mwenyezi Mungu amesema waulizeni wanaojua, in kuntum la ta'lamun, kama nyinyi hamjui waulize wanaojua. Lakini tusijipeleke mpaka kufikia viwango vya kudhalilika na kudhalilika na kudhalilika. Video ambayo umeitoa wewe ukiwa kule sehemu zile ulizokwenda itabakia nao na wataitumia mpaka miaka na miaka ijayo. We mwenyewe utakuwa ushaondoka, ushaenda mbele za haki, lakini bado yatumiwa video hiyo kwa ajili ya kuwapoteza. Jiulize ndugu Muislamu, ni watu wangapi ambao watapotea kwa video yako ambayo itatumiwa wakati wewe ushaondoka, ushaenda mbele za haki? Hizo roho itakuwa namna gani? Kwa hivyo unajiwekea dhima, unajiwekea uzito ambao huwezi. Kwa nini kufanya mambo kama haya? Hali Bwana Yesu ashawaambia katika kitabu chao kwamba hawa ni manabii wa uongo. Lazima tumakinike. Katika Mathayo 7:21 Bwana Yesu akisema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu. Si kila mtu. Si kila mtu ambaye Bwana Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana ataingia katika ufalme wa Mungu, bali ni yule afanyaye mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni kumsujudia, kumwabudu, kumuomba na kumtegemea. Mwenyezi Mungu ambaye anaabudiwa, anaombwa, anategemewa ni Mwenyezi Mungu ambaye lam yalid wala yulad. Mwenyezi Mungu ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Na yeye Mwenyezi Mungu hana mfano. Huyu ndiye ambaye anastahiki kuabudiwa, kuombwa na kutegemewa. Bali ni yule afanyaye mapenzi ya Mwenyezi Mungu, afanyaye namna anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengi wataniambia siku ile, hatukufanya unabii kwa jina lako na kwa jina lako kutoa pepo. Haya yanafanyika. Ndipo nitawaambia, ondokeni kwangu nyinyi mfanyao uovu. Kwa hivyo imekuja moja kwa moja kwamba yeyote atakayedai anafanya miujiza kwa jina la Nabii Isa, Yesu mwana wa Mariam, atakuwa ni muovu. Kwa nini? Hakuna unabii tena baada ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wewe unayedai unabii umeupata wapi? Ni swali ambalo lazima umakinike ili lisije likakuletea balaa kesho. Hawa si manabii wa kweli, hawa ni manabii wa uongo. Katika Yohana 16:1 Bwana Yesu anazungumza akisema, maneno hayo nimewaambia msije mkachukizwa, watawatenga na masinagogi. Naam, saa yaja atakapodhani kila awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Na haya watayafanya kwa sababu hawakumjua Mwenyezi Mungu wala hawakunijua mimi. Na maneno hayo nimewaambia kwa sababu nilikuwa pamoja miongoni mwenu. Kwa hivyo kuna watu ambao watatengwa na misikiti. Naam, haya yameshatukia. Wako watu ambao watadhani katika hiyo ndio ibada, washatokea. Nimewaambia maneno hayo Ili yatakapotukia mjue kwamba naam, alikwisha kutuambia. Na sisi pia tunafikisha ujumbe huu. Tahadhari sana na manabii wa uongo. Tahadhari sana na manabii wa uongo. Na tunamalizia kwa aya ambayo tumeanza nayo katika Mathayo 7:15, ambapo Nabii Isa Yesu mwana wa Mariam akisema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaokujieni wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Vipi mtawatambua? Mtawatambua kwa matunda yao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.